Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Huu ni mwezi wa pili, mwezi ambao unaaminika kuwa ni mwezi wa wapendanao, mwezi ambao unatajwa kuwa ndio mwezi wa malavidavi na mapenzi kama yote. Huu ni mwezi ambao pengine ukiisha haujamfanyia kitu kizuri ambacho kitamwacha mpenzi wako kuwa anakukumbuka sana, pengine unaweza ukakosa nafasi, au ukiipata ikawa sio muda wake sahihi sana wanavyosema wao. Well, wasanii pamoja na watu tofauti tofauti wamekuwa wakitumia pia kurasa zao mbalimbali, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kutumia kuweka jumbe tofauti tofauti za mapenzi. Wapo ambao wanayasifia, wapo ambao wanaongelea kwa negative way, wapo ambao wanaongelea changamoto ambazo wanakumbana nazo, especially watoto kiume wanapokumbana na changamoto za kupigwa vibomu na wapenzi wao wa kike na vitu kama hivyo. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni ule ujumbe wa Idris aliopost kupitia Instagram ambao umetoka kwenye Twitter yake, ambao ujumbe huu hapo umeonekana kumgusa sana Diamond Platnumz. Idris aliscreenshot tweet yake ambayo ilikuwa inasomeka kama, ila kuna saa mpenzi wako anaweza kukuchanganya balaa mpaka ukikaa pembeni na mbwa au kuku unaweza kumuuliza eti kwani mimi nakosea wapi aisee, wewe ungefanyaje? Alafu akaipost kupitia Instagram. Alafu kisha kwenye posti hiyo Diamond Platnumz akajikuta anashindwa kabisa kuvumilia, akadrop na kucomment kwa kuweka vi-emoji vya kucheka sana, kisha akaandika wewe mseng, kisha akaweka kinyota sana wewe. Ikiwa kwa watu wengi imechukuliwa kama pengine ujumbe huu hapa umemgusa sana Diamond Platnumz, na pengine huenda Diamond Platnumz huwa anakumbana na hii changamoto za kukaa na kuongea peke yake kuhusiana na wapenzi wake ambacho wanamfanyiaga. Well, what do you have to say? Ni nini ambacho mpenzi wako aliwahi kukufanyia hadi ukajikuta unakaa pembeni na kuongea peke yako? Drop your comment kisha mimi na share na wewe. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile ya Twitter ni Sam Misago TV.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.